Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Ama leo hakuna maneno mengi isipokuwa kuna nasaha fupi. The first in heart. Siku zote mwanzo ni mgumu sana, na mara nyingine mtu mwanzo anaharibu, lakini mara ya pili anaweza akatengeneza. Wenyewe wanasema hivi, kosa sio kurudia kosa, kosa ni kurudia kosa. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Kuna baadhi ya watu wengi wanaona kama ni aibu au wanaona kama ni ila kuoa mwanamke ambaye ni mjane, ambaye aliolewa kisha akaachika, na dhana za wengi wanadhania kwamba mwanamke huyu alikuwa mtu mbaya ndio maana akaachwa. Ni kweli kuna baadhi ya wanawake kutokamana na sifa zao ni wabaya, ni wabaya, wana zile alama ambazo zimeelezwa. Mfano, kuna mwanamke anaitwa atharthar, maneno mengi ya hovyo, ashaddaq, umbea uliopitiliza, Lakini mbali ya hivyo kuna mutafahik, mwenye kiburi ya maneno, lakini kuna annashiza ambaye hayuko na taa kwa mume wake. Lakini kuna alahira, baghia, mwanamke muashirati katika sifa hizo. Lakini kuna alhaddaqa, la tudimu nadhara, asotosheka na mumewe, kila kitu anakitaka yeye. Lakini wengi. Kuna baraka, kuna mwanamke ambaye hajirembi mbele ya mume wake. Kuna mutabahia, mutafakhar ala akhwatiha, mwenye majigambo, mwenye mijisifa hasa mbele ya ndugu zake. Hizi sifa hizi ziko baadhi ya wanawake. Kuna mwanamke anaitwa al-annana, kathiratul anina, kila saa mapozi yake kuumwa. Kuna al-hannana, kila siku yeye anachofanyiwa anafananiza na kwao walivyofanyiwa, anafananiza kadha kadha. Lakini kuna almannana, msumbulifu, kila kheri atakayokutendea lazima aitaje, hasa pale mnapokuwa mmepishana. Hizi sifa ni nyingi. Kuna baadhi ya wanawake kwa sababu ya sifa kama hizi wakawa wameachwa kupitia ndoa zao, kwa sababu si wanawake wema. Ad-dunya kulluha mata'un, dunia yote ni starehe. Wa khairu mata'i dunya, na starehe yake njema, almar'atan saliha, ni pale utakapopata mwanamke mzuri, ni pale utakapopata mwanamke mwema, ni pale utakapompata mwanamke mwenye kujua mapenzi, mwenye adabu. Kwa hiyo wanawake wasiokuwa na adabu wapo, lakini pia na hata wenye adabu wazuri, karima, watukufu wapo vile vile. Na mtu anapooana kuachana kwao si sababu kwamba lazima tatizo litokee kwa mwanamke. Mara nyingine tatizo linatokea kwa mwanamume. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wazuri kabisa, lakini waliozeshwa watu wabaya. Mfano, alikuwepo mzee mmoja. Huyu mzee ni mutadayin, ni mtu wa dini kweli kweli, Mwenyezi Mungu kamjalia, na ni dai, ni khatibu ambaye sauti yake yaenda mbali kwa ile dini aliyokuwa nayo. Lakini malasafi shadid, watoto wake wameoza, tena wameoza si kidogo, wameharibika kweli kweli. Watoto wake waashirati, watoto wake watukutu, watoto wake hawasikii, wahovyo kama hao, wanafujo kama nini. Lakini mzee mashallah, mara nyingine inatokea bahati mbaya kama hivi. Sasa mzee huyu kupitia wajihi wake, mtoto wake wa kiume akafikia umri wa kutaka kuoa. Bila shaka akamwambia rafiki yake ambaye ana dini kwamba naomba mtoto wako aolewe na kijana wangu wa kiume. Mzee kutizama rafiki yake dini aliyokuwa nayo, anajua hata watoto watakuwa sawa, lakini yule binti alikuwa ni mzuri sana wa dini. Akasema inshallah kheri, kwa wewe tena nikatae nini?
Lakini watu waliokuwa wanaijua ile familia wakamweleza huyu mzee kwamba hao watoto wake si kama baba, hao si watoto kabisa, hawafai wala hawapendezi. Huyu binti huyu unamwangamiza. Mzee akaogopa, akamwambia shekhe, na kuheshimu na wewe ni shekhe wetu, umetutangulia katika dini, lakini sijui kijana wako ana muamala gani. Akasema hata hivyo nataka kijana wangu atulie, nimpe mke na wala usijali, mimi nitamsimamia. Kwa kweli mzee hakuridhika, alimtoa binti yake kwa shingo upande, akasema maneno yule mzee, wallahi natoa tu kwa sababu ni wewe, lakini namwapia Allah ambaye alladhi rafa samaa bighairi amad, Allah alionyanyua mbingu pasi na nguzo. Ingekuwa ni mtu mwingine nisingethubutu kumpa kijana mfano wa kijana wako akamuoa binti yangu. Kwa kweli haya ilimponza huyu mzee, na sisi tuambie inna Allaha la yastahi anil haqq, Mwenyezi Mungu mwenyewe haoni aibu wala tabu kuzungumzia mambo yaliokuwa ya usawa, mambo ya haki. Hakuna haya katika mambo ya makosa. Angalia Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, siku hizo anamwambia binti yake, kam tashtaqul mar'ati ma'a zawjaha, mwanamke anaweza akakaa umbali gani bila kuingiliwa na mume? Huyu anamfesi binti yake kwa sababu anataka kuzungumzia mambo ya usawa, ni mambo ya aibu. Amzaa huyu binti, binti asikia aibu. Fakhafadhat ra'saha wastahiyat, aliinamisha kichwa chini akaogopa na akajisikia vibaya. Umar akaambia inna Allaha la yastahi anil haqq, nieleze. Fasharat bi, alishindwa hata kusema, akaashiria kwa mkono wake thalathat ashhur, miezi mitatu, wa illa fa arba'ata ashhur, kama sivyo basi miezi minne. Ni kuonesha huyu mzee akateleza, haya ikamponza, akateleza, aibu ikamvaa. Basi binti yake alifikia pabaya sana. Tulienda kuchukua maskrepa, manake kesha achoka, kashamalizwa. Binti mwema kaozeshwa kijana wa kihuni kweli kweli, ambaye amemfanyia israfu. Toto zuri limekuja limechakaa, limezeeka. Inatia huzuni sana. Sasa huu unataka kufanya mfano kwamba wako baadhi ya wanawake ni wazuri, lakini maalasafi waliingia sehemu mbaya bila kujua au kwa shinikizo la wakubwa walowalea. Sasa pointi yangu nitaka kusema yale maneno ya kumkataa mwanamke ambaye keshaolewa akaachwa, kwamba aloachwa na ila, si maneno sahihi, bali nataka nikwambie, waweza ukampata mwanamke mjane akawa bora kuliko huyu mwanamke unayeanza naye ABC, kwa sababu wanawake wengi ambao wanaanza mwanzo, kwanza pia kidogo huringa, hata akiingia ndani ya ndoa aona kwamba wewe umepata bahati kubwa sana wewe kumpata yeye. Mara nyingine huringa, wala haogopi hata kuachana kwenu. Mara nyingine unamwasa kwa kumtisha, bwana mimi itakuwa basi, na iwe basi, kwani ikiwa basi nini? Hajifunzi, anakuwa na ule ukiburi, ana shida. Mwanamke bikra bado ni wa kunyosha tu, uwe mbinu za kutosheleza, lakini mara nyingine hakupi thamani ya kutosheleza. Lakini ubora ya wanawake ambao ana mtoto ametoka kwa ndoa yenye mikono kila saa makofi, mateke, huyu amejifunza vitu vingi. Kwanza hana makeke. Unajua kuna baadhi ya wanawake kwa sababu tu hajawahi kuguswa na mwanaume, kila posa humtia kasoro. Yule ana mashavu manene, hana kitu, hana mbele wala nyuma, mwanaume yule mchafu, anakataa wanaume, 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 mpaka anafikia umri wa miaka 36. Sasa wanaume hawaoi, kashaanza kuzeeka sasa huyu. Yaani kile kipindi cha thamani yake alikuwa aringa huyu. Lakini mwanamke ambaye kaolewa hajakutana hata na zuri, vipigo, maneno ya mawifi, mkwe anamchukia, wallahi akapata tabu, akadhalilika. Akimpata mume wa kumlelea na watoto wake na kumsomeshea, humuona ni lulu, na wanakuaga wajane na heshima ya hali ya juu. Hasa umkute ana watoto wawili au watoto watatu. Mimi nakwambia hata umkute ana watoto wanne au watano, hata usimuache.
Mara nyingine ni sadaka, na hayawezi kukushinda maisha kwa sababu kila mtoto ana riziki yake. Umuhimu wa wanawake wari uko pale pale, ni bahati kubwa, lakini pia vile vile kuwaotea mabinti ambao wameachika, tusiwaache. Ziko fadhila za kumstiri mwanamke mjane. Hivi sasa tunao wajane wengi kwa sababu tathmini iliyochukuliwa, unakuta baadhi ya miji kwa siku zinavunjika ndoa takriban 300 bila sababu za msingi. Kwa hiyo kutokamana na kitendo kama hiki ambacho kimejitokeza leo, idadi ya wanawake ambao hawana wanaume wengi, na unamkuta mwanamke ameachwa kwa sababu ya uzito wa watoto, hapati nusra. Wababa wanaogopa na mama zao wanawaambia usije ukaoa yule mwanamke ambaye ameshazaa. Hapana. Mwisho kabisa unakuta mwanamke anastahimili, baadaye anaamua kurudi mikononi mwa yule yule mwanaume jambazi ambaye alimfanyia visa na visa na visa, so anashindwa kuishi akiwa mjane maisha. Au mwisho kabisa hana wa kumhudumikia, anaanza tena maskini kutafuta luqmatul aish kwa kufanyiwa machafu mwanamke huyu. Lakini mara nyingine anapata wa kumhudumikia, hamu za mwili zinamshika, anaingia katika vishawishi, kama mazingira yake si mazuri, anaanza kutenda matendo machafu ya zinaa. Sasa mjane, ni kuhusie kitu kimoja. Ukimpata mtu ambaye anafaa ni mzuri, usiogope kumwambia na kuomba unioe, na usifiche watoto wako, niko na watoto kadha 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 kadha. Na kipimo cha mwanaume anayekupenda anataka kuishi na wewe pamoja na watoto. Lakini ukimwona mtu akwambia mimi bwana nitakuoa, lakini watoto wako kwa baba yao, huyo bado hajakupenda, huyo bado ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu watizamaji, tusiwaogope wajane. Mwenyezi Mungu anaweza akakufungulia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake zake wote alokuwa mwari ni mmoja tu, Zainab bintu Jahshin ni mjane, aliachwa na Zaid bin Haritha. Mwangalie mama yetu Khadija binti Khuwailid, mke wa mwanzo, keshaolewa mutazawija kabla aliolewa na akazaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama alimlelea Sayyida Khadija binti anaitwa Hindu. Huyu ni mtoto mkubwa. So Sayyida Khadija amezaa na Mtume sasa watoto 6, ila yeye ana watoto 8, alishazaa mara mbili na ameolewa mara mbili kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume kaona huyu mjane simuachi, akamchukua. Tena mjane huyu ampita Mtume na umri wake, lakini waliishi maisha mazuri ambayo hawa wake wengine hawa hakuwahi kuishi nao maisha matamu kama alipoishi na yule mjane. Wajane nao wana mambo yao mengi, ashapata experience ya ndoa, hana changamoto tena za ndoa. Cha ajabu atakapopatikana mjane bado hajajifunza, lakini sidhani kwamba kuna mjane ambaye hajajifunza, labda awe na sifa ile ya alhanana. Lakini kuna wajane wana alhanana hiya tahina kulla hin, kila anapoolewa anakompea, mume wangu wa zamani alikuwa akifanya hivi akifanya hivi, huyo ndo huachika. Huenda sehemu nyingine akaolewa tena huachika, huyo anaachika kwa sababu zake mwenyewe. Lakini yule mjane ambaye ameachwa kwa dharura ya mume, mume hakuwa sahihi kwake, huyu hatokusumbua. Atakachokusumbua nacho ni kitu cha maumbile, na hichi kwa wanawake ni faradhi kwao, labda awe na sifa ya wivu. Utamuona msumbufu tu kwamba atakuwa na wivu, atakuwa naumia, atataka umpende kuliko mke uliokuwa naye. Hii ni sifa njema na ni sifa ya kupendwa. Huu wivu muachie. Wivu ni kitu kinauma na ni maumbile, mtu hawezi kukipuuza. Hichi kipo hichi. Na wivu ni jambo zuri. Unaonewa wivu bwana wewe. Wivu unakusababisha usiende hovyo, ukawa unaogopa na kuheshimu wale wake zako. Kwa hiyo nataka kusema mtu akipata bahati ya mwanamke mtoto mdogo mwari asimwache hata kidogo. Na wewe mwari ukienda kwa mmeo, basi jitahidi tulia, usijifunze kutokamana na matukio ukaanza kuwa tena mjane. Lakini pia na nyinyi wajane, inshallah msiogope, jitokeze, usiogope kusema una watoto 6. Hii kwako si aibu. Watoto ni kheri. Na mwambie kabisa mwenza wako inshallah, usiwe kwa sababu una uroho wa ndoa, hawa watoto nitaweka kwa mama. Mama yako ni mzee, ana kazi gani?
Baadaye ndio utakamlete mtoto mmoja. Kubalianeni mapema, mimi bwana nataka kuishi na wanangu na mimi sina uwezo. Kwa hiyo maana ya kunusuriwa, ukisikia maana ya riziki au maana ya nusura, kuolewa ni nusra. Na wewe ukisikia kumnusuru mtu, si kwamba tu kuishi naye kumpa starehe, ni kumnusuru matlaba yake yote, kumlelea watoto wake wote kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awasaidie wanawake wajane waolewe inshallah kheri. Na neno la mwisho, wajane wote nawaambia, ukimwona mtu amekupendezeshea na kheri, si tusi, nenda kamkabili kwa njia ya kheri, tuma mjumbe, mwambie fulani na fulani, mimi wallahi nampenda. Na akikwambia haja kupenda wala si dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam shaambiwa na mwanamke anampenda, Mtume hakujibu, akapenda sahaba. Lakini mjane mwenzenu huyu Saida Khadija alimpenda Mtume, akamtuma shoga yake Nafisa, awahiya allati khatbatuhu. Vitabu vya kalenda vinasema yeye ndo alomtaka Mtume. Hili nalo si tusi, maana watu uso wetu tutauweka wapi? Mkamtongoze mwanaume kama ishu ni ndoa, hakuna tusi hapo, hapo ni kheri. Hakuna tusi hapo, hapo ni kheri. Mwenyezi Mungu atusaidie sana inshallah. Bado tupo katika nchi ya Mombasa na tunatoa durusu dondoo dondoo. Leo ilitakiwa tukatoe muhadhara, lakini wallahi tulichoka sana katika msikiti ambao hatukumbuki jina, lakini watatusamehe sana kwa sababu wanafuatilia klipu zetu, watatusamehe inshallah. Kesho tukiwa na asa tutakwenda. Lakini na wengine ambao mnaona vipindi hivi, join inshallah, kuna zawadi zenu mmewekewa, Wasilatul Faham, dawa za kumbukumbu ziko hapa, Ihtilam, vikojozi kitandani zinapatikana, Araka, dawa za jasho mbaya, watu waje wajipambe, Mastura, dawa za kuweka mazingira mazuri ya uke wa mwanamke, lakini na mambo ya sukari, moyo, alsazi na vitu vingine vingi vingi kabisa kabisa, ikiwemo na dawa za mashetani na visomo mbalimbali.